Hello guys, karibu kwenye kipindi cha leo. Siku ya leo tutakuwa tukianza somo letu la kwanza la matamshi, na kama nilivyosema hapo nyuma ya kwamba mwanzo tutaanza na herufi this time, kwa sababu nimekuja kugundua kwamba watu wengi sana wanahangaika katika kutamka herufi za Kiingereza. So tutakachokuwa tunafanya, nitakuwa nawaonyesha namna ya kutamka herufi tofauti tofauti katika Kiingereza. Na siku ya leo tutadeal na herufi nne. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutadeal na herufi nne peke yake. Na baada ya hizi herufi nategemea kwamba utatoka unaweza ukazitamka vizuri na utaweza kutamka maneno ambayo yanaendana na hizi herufi. Kwa hiyo tutaanza na herufi mbili za mwanzo ambazo zitakuwa ni L na R. L na R. So huu kama unavyoona ni mdomo wetu, okay? So hapa nitajaribu kukuelekeza namna ambavyo inabidi uweke mdomo wako ukiwa unaongea, unatamka hizi herufi. So tukianza na L, tuangalie hapa. So itabidi ni ufungue ili uweze kuona ulimi unavyokaa ukiwa unatamka L. So L itatamkwa kwa kuinua ulimi kugusa nyuma ya meno. La. Kwa hiyo kama unaweza ukaona hapa, la, ulimi unainuliwa. La, la. Nadhani hapo imeeleweka vizuri. Ila kama unataka kutamka R, tushamalizana na la, ulimi unaupinda kwenye hizi kona mbili na sio hapa mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona, ngoja nigeuze hivi kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ulimi unaukunjwa pembezoni kama hivyo. Ra, hii ni kutamka R. Ra. Kwa unaweza ukaona ulimi ulivyokaa ra, ra. Kwa hiyo hapa ulimi ukiwa umenyoka, hapa ulimi ukiwa unatamka ra. Kwa hiyo unaweza ukasema maneno kama right, rectangle. Unaweza ukasema maneno kama area, alright. Yes. Kwa hivyo hiyo ilikuwa jinsi ya kutamka L na R. Kwa hiyo tukianza kwenye L tumesema unatamka kwa kuinua ulimi juu kama hivyo. La, la. Ila kwa R unakunja pembezoni mwa ulimi. Ra, ra, ra. So hapo tumemaliza L na R. Tuje kwenye mfano wa pili. Sasa tuje kwenye kutamka sa, tha na dha. Sa, tha na dha. Tukianza na sa. So sa inatamkwa kwa kukunja ulimi, ila ulimi unabaki ndani ya mdomo wako. Kwa hiyo unaweza kuona hapa sa kama hivyo. Unaona ulimi ulivyojikunja? Sa, sa. So hapa nimeinua meno juu kidogo ili uweze kuona vizuri. Okay? Kwa unaweza kuona humo ndani sa. Ila ukiwa unatamka tha ama dha, lazima ulimi utoke nje ya meno kama hivyo. Kwa hiyo tha, tha au dha, dha. Kwa hiyo dha. Sasa kama ukiwa unatamka hizi herufi, hakikisha unazingatia hayo mambo mawili ya kwamba kama ni S inatamkwa ndani ya meno S, kama ni tha au dha inatamkwa ulimi ukitoka nje ya meno tha, dha. So mifano, sa ni kama kusema sat au sit au speak.
Ila mifano ya kusema the ni kama kusema 30, thing ni kama kusema thank you. Ila kama ni the, mifano ya the ni kama this, ni kama that, ni kama the. Kazi ninayokuachia leo, nataka unitamkie neno la kwanza, unitamkie right kwa usahihi. Neno la pili unitamkie light kwa kufuatana. Kwa hiyo utasema right, light, sink, alafu utasema think, alafu la tano utasema the, the. Asante na uwe na siku njema, tukutane katika kipindi cha kesho.